Tuko tayari?
Are we ready?
Tumekuwa tukijifunza juu ya misingi ya kanisa la Kristo Yesu hapa duniani alivyoiacha,
We have been learning the foundation of the Church of Christ on the planet, the foundation that Christ left behind.
na tumekuwa tukienda na ile neno katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 ambao Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
And we've been reading the book of Matthew chapter 16, verse 18, when Jesus told Peter that you're the Peter, and on you I'm going to build my church, very strong church, that the interest of hell will never overcome it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapoanza juu ya somo la sadaka,
As we are going to beginning the subject of offerings,
ni moja ya msingi wa Mungu aliofundisha kwa kanisa lake,
it's one of the foundations that God taught to his church.
na Mungu ndiye aliyeamuru watu watoe sadaka,
It's God that allowed people to offer their offerings.
na sifa ya watu wanaotoa sadaka ni watu wanaosikia kutoka kwa Mungu.
And the character of the people that gives their offering are the people that hears from God.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na kama haijasikiwa kutoka kwa Mungu, hiyo sadaka inaweza ikawa si sadaka anaipokea Mungu.
If the offering does not come from God, that means it will be the offering that God cannot receive or accept.
Sadaka anayoiagiza Mungu ni ya namna gani?
What is the type of offering that God instructs?
Ni sadaka mtu anayesikia kutoka kwa Mungu.
Is a type of the offering that a person gets to hear from God.
Na kabla Mungu hajaanza kuagiza sadaka,
Before God instructs people to offer the offerings,
alijitambulisha kwa wana wa Israeli kwamba yeye ni nani.
he introduced himself to the Israelites of who he is.
Na kabla Israeli haijakuweko,
And before Israelites existed,
Mungu alitafuta mtu mmoja anaitwa Abraham, akajifunua kwake.
God searched for one man called Abraham and he revealed himself to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alipojifunua kwa Abraham,
And when he revealed himself to Abraham,
aliongea naye juu ya yeye ni nani,
he talked to Abraham about who he is.
na akamtaka atii. Akatoka Mesopotamia akaenda mpaka mahali ambapo Mungu alitaka aende.
And God wanted for Abraham to be obedient, to get out of his father's house, to go until to the land that God will instruct him.
Na kutoka hapo, kwa sababu amemtii Mungu, uhusiano wake na Mungu kawa kwanza, maisha yake ama uhusiano wake na Mungu uliendelea kwanza kabla hajaanza kumwagiza sadaka.
And from then, because he obeyed, his fellowship with God were beginning, was the first before God started to instruct him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu hiyo, wote tunajua kanisa la Kristo, Mungu ni mtakatifu.
Because of that, we all know the Church of Christ, that God is holiness.
Na Biblia yako inasema hivyo.
And as the Bible says,
Na Biblia yako inasema Mungu ni mtakatifu au si mtakatifu?
let's see if your Bible says the same way, if God is holy or not.
Kwa hiyo Mungu kwanza analifundisha kanisa yeye ni nani. Kama ni mtakatifu, anataka na sisi tuwe watakatifu.
So God teaches the church first about who he is. If he is holy, he wants us also to be holy.
Ndipo mtakatifu anaweza kumsikia Mungu aliye mtakatifu
Is then the Holy One can hear the God that is holy about offerings.
juu ya sadaka. Sawa si sawa?
Is that okay?
Kitabu cha Walawi sura ya 19. Sura ya
The book of Leviticus, sorry everyone.
Walawi sura ya 19 na ule mstari wa kwanza hata wa pili, Biblia inasema Bwana akanena na Musa akawaambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie. Sikiliza neno linalofuata, fuatilia nyuma yangu. Uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Read this after the man of God. You shall be holy because I, Lord, or your God, I am holy.
Hebu sema nyuma yangu, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Say before the man of God, you shall be holy because I, Lord your God, I am holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu kabla hajaanza kuagiza watu sadaka alijitambulisha yeye ni mtakatifu.
God, before he instructs people to the offering, he introduced himself as an holy God.
Na Agano la Jipya katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
In the book of New Testament, in the book of
Petro wa kwanza
First Peter,
sura ya kwanza na ule mstari wa 15.
chapter 1, verse 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Just like who appointed you is holy, be holy in everything you do in your ways.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Because it's written, you shall be holy because I am holy.
Pasipo utakatifu hakuna ushirika na Mungu.
Without holiness, there is no fellowship with God.
Kinachomfanya Mungu amwendee mwanadamu ni kwa sababu mwanadamu yule ana mahusiano, ni mtakatifu, amemnunua kwa damu yake kwa Agano Jipya.
What makes God to approach a man is because that person is holy. He's already bought by the blood of Jesus Christ.
Kuhusu sadaka, Yesu alipokuwa ameuvaa mwili wake wa damu na nyama hapa duniani,
About offerings, when Jesus was in flesh and blood on the planet,
kuna wakati alifundisha katika kitabu cha Mathayo, akasema mtu unapokwenda kutoa sadaka yako
there was a time that he taught in the book of Matthew. When a person you're going forward to put your offering,
na ukaona una shida hujapatana na ndugu yako,
and you see you still have trouble, you have not fixed things with your brothers or sisters.
Biblia inasema acha sadaka yako hapo, nenda ukapatane kwanza na ndugu zako ama ndugu yako, ukisha kumalizana ndipo uje utoe sadaka.
He said, before you put your offering, go back and reconcile with whoever you have trouble with, and then come back and put your offering.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Kwa hiyo Mungu anafuatilia watakatifu kwa ajili ya kutoa sadaka, ndipo urithi wake ye Mungu uliye mtakatifu ndipo utawaendea wale watakatifu.
So God followed humans that are holy on how they put their offering is then how his life going to enter to the holy ones.
Bwana wakati anazungumza na mimi
When God was talking to the man of God,
akaniambia watu wasitoe sadaka kwa sababu ya kawaida,
people should not put their offering because of used to.
watoe sadaka kwa kunisikia rohoni mwao ama mioyoni mwao,
They should offer before me as they heard first my voice in their hearts.
ndipo watakapoinuliwa kwao.
Is then they'll be elevated.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you get this point?
Akaniambia kwa sababu mimi ni Mungu mtakatifu
He said, because he is a God that is holy,
ninayeangalia moyo wa mwanadamu.
that I'm focusing on the heart of humans.
Nikiagiza sadaka,
Once I instruct about offerings,
moyo wa mtu unasikia kile ambacho nataka watoe.
a heart of a person will hear of what I want them to offer.
Kitabu cha Kutoka sura 25
The book of Exodus chapter 25,
na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4.
verse 1 to 4.
Kumbuka nimesema Mungu akiagiza sadaka utaisikia kwenye moyo wako.
Remember, the man of God just told us that once God instructs an offering, you're going to feel it in your heart.
Inakuwaje? Kwa sababu Mungu ni roho, anakuja ndani ya roho yako.
How will it happen? God is a spirit, so he will come to your heart.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema Bwana akanena na Musa akamwambia,
God talked to Moses and said,
waambie wana wa Israeli ya kwamba wanitwalie sadaka,
tell the Israelites to offer before me.
kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
Whoever that his heart is willing to give,
watatoa kwake sadaka yangu.
they shall offer before me.
Sadaka watakaoipokea mikononi mwao ni hii:
The offering that they'll bring is this kind:
dhabihu, dhahabu na fedha na shaba,
diamond, gold, and all types of money.
na nyuzi za rangi za samawi na za rangi za zambarau na za rangi nyekundu na nguo na kitani safi na singa na mbuzi.
Cotton, wool, and clothes, and everything with all type of colors.
Amina.
Amen.
Cha kwanza, angalia, Mungu anaagiza watu watoe sadaka.
First, God instructs people to give their offerings.
Analiambia kanisa lake Israeli,
He tells his church, the Israelites.
alafu anawaelekeza ya kwamba sadaka watakaotoa ni hii.
Then he instructs them the type of offering they should offer.
Lakini hiyo sadaka iliyotajwa dhahabu, fedha na shaba pamoja na nyuzi na nini na nini, Inaonyesha viwango, kila mtu ana namna ya kiwango chake ambacho Mungu anamfikisha.
The type of offering that God mentioned on these verses is according to the level of everyone that God have elevated the person.
Huwezi kubarikiwa kwa kung'ang'ana kutoa dhahabu wakati wa kiwango chako ni cha fedha.
You can't force yourself to offer diamonds or gold once your position or your level is to offer money.
Kwa hiyo kwenye sadaka Mungu ana hekima ya ajabu sana.
So when it comes to offering, God is very wise.
Lakini cha msingi, nani ana ushirika na Mungu wa kumsikia ndani ya roho yake ili maisha yake yabadilishwe kuhusu sadaka?
But what is important, who have the fellowship with God to hear him on the instruction of offerings?
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Angalia kitabu cha Kutoka hapo sura ya 35.
Look at the book of Exodus chapter 35.
Maana hapa anasema atakayetoa kwa moyo wa kupenda, si ndio?
Because he said, whoever will give with willing heart.
Angalia 35 mstari ule wa 4 na kuendelea.
35 verse 4.
Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia,
Then Moses spoke to the abundance of Israelites and told them,
neno hili ndilo aliloniamuru Bwana akisema,
this is the word that God instructed me and say,
katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda
go before God and offer your offering, anybody that have a heart of willingness.
ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba.
So bring this type of offering, diamond, gold, and money.
Umeona hapo?
Have you seen the point?
Mungu anatoa siri kwenye utoaji kwa watakatifu wake, kwa kanisa.
God is giving the secret of how to offer on his church, the holy ones.
Anaambia mtu ambaye ishara mojawapo atakuwa anatoa kwa moyo wa nini? Wa kupenda, ataleta hiyo sadaka ya dhahabu, ya fedha, ya shaba,
He gave the point and told them, everybody that feels, everybody that is willing from the heart to offer, bring money, gold and diamonds.
pamoja na nyuzi na nini na rangi na nini. Hizo zote zinaonyesha utofauti ambao Mungu atausema ndani ya roho za watu. Kwa maneno mengine, viwango tofauti tofauti vya kutoa kwa kanisa kumpa Mungu.
Together with the clothes and the wood and colors, that is telling us that is the position or levels that God instructs people according to their levels.
Lakini wameambiwa siri moja: kila mtu ambaye atasikia moyo wa kupenda kitu ambacho anatakiwa atoe.
But they were told this secret. Whoever gonna feel the willing heart of giving should offer before God.
Baada ya kusikia hilo kanisa,
After hearing this at church,
wakamsikia Mungu akisema na Musa,
when God was talking to Moses, they left before Moses.
wakaachiwa, wakaondoka, wakaenda kila mtu nyumbani kwake.
Everybody went on their own way.
Soma mstari wa 20.
Read chapter 20, verse 20.
Angalia ule mstari wa 20 hapa, 35:20.
35, chapter, verse 20.
Anasema basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa,
So all the abundance of the Israelites, they left before Moses.
mbele ya mtu aliyokuwa anaagizwa na Mungu, akawaambia. Basi wakasema tumesikia, sisi tunaenda, tutangoja tuone kile ambacho mbingu imesema na sisi tuthibitishie ndani yetu.
They left before a man who receives the voice of God. They say, we are going our own way because God gonna prove these words that you have already spoken to us.
Sasa angalia Mungu alichofanya kwenye mioyo yao, mstari wa 21.
Now let's see what God did to their heart in 21 verse.
Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza.
They came back, everybody that his heart pushed him to come back or insist.
Hey. Hebu sema kila mmoja ambaye moyo wake ulimuhimiza walikuja na hizo sadaka.
Everybody that his heart insisted, they came with their offerings.
Na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda.
And everybody that the heart was willing,
Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake
they all gave their offering for the work of God to build a tent, for they could have an account with God for his calling.
na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake,
They all came, men and women.
wote waliokuwa na moyo wa kupenda.
Everybody that have a heart of willing to give before God.
Wakaleta vitu vinatajwa, wakaleta vipini, hazama na pete na muhuri. Ukiendelea kusoma wakaleta.
They brought all sorts of jewelry, we hear earrings, bracelets, and all sorts of things.
Hawa watu wameleta hivi vitu kwa ishara zipi ndani ya mioyo yao?
These people brought these things to what sign in their heart?
Sijui kama naelewana.
I hope you understand.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Is there any person that is getting this point?
Hawa watu waliambiwa kwanza kwa kinywa cha Musa,
These people, they were first told by the tongue of Moses.
Musa akawaambia hivi, hili ndilo neno ambalo Mungu ameniamuru kwenu,
Moses told them, this is a word that God is instructing me to you, that you should offer before him.
kwamba mumtolee sadaka, lakini hizo sadaka zitakuwa na ishara kwenye mioyo yenu.
But those offerings, it must have sign in your hearts.
Kwa na mengine Mungu anamwambia Musa hivi, ninyi, mimi nitapita kwenye mioyo yenu, nitazungumza na mioyo yenu. Ishara mojawapo, mtasikia moyo wa kupenda kutoa kitu fulani kama sadaka.
In another word, God was telling them through Moses that I'm God going to pass in your hearts and I'm going to instruct you. And the sign is you're going to feel happy or joy or connected to the offering.
Wengine watasikia kutoa dhahabu, mwingine atasikia kutoa shaba, mwingine atasikia kutoa fedha, mwingine atasikia kutoa nyuzi, mwingine atasikia kutoa rangi na hali kadhalika, kwa sababu ile nyumba iliyojengwa inahitaji pia kupigwa rangi, kama sasa ambayo watu wanapiga rangi.
Some of them going to offer money, some of them going to offer gold, and some of them going to offer wood and colors, because the house of God that we're supposed to build needed every materials.
Wengine watasikia kutoa nyuzi. Nyuzi maana yake zinaenda kufumwa kama vitambaa kwa ajili ya kupamba madhabahu.
Some of them, they were going to offer wooding. That means they were going to fix some things to decorate the house of God.
Musa alipowaambia, wana wa Israeli wasema, naam, tumesikia Bwana Mungu alichosema na wewe.
When Moses told them, the Israelites say, yes, God, we have heard what you have taught us.
Wakaondoka mbele ya Musa, wakaenda manyumbani mwao.
They left before Moses. They went to their homes.
Ghafla Mungu akashuka kwenye mioyo yao,
Suddenly God came to their hearts.
wakaanza kuona ndani yao.
They started seeing in their hearts.
Mungu akiwaambia, wewe una thamani ya kutoa fedha, toa fedha.
God started instructed them, you can offer money, offer money.
Wewe nimekubariki, toa dhahabu.
I have blessed you, give gold.
Wewe nimekubariki kiasi fulani, toa nyuzi.
I have blessed you to this level, give wool.
Kila mtu na level yake Mungu akasema naye.
Everybody to their level, God talked to them.
Hawajaja kwa kusema Musa alituambia mimi nimebahatisha. Kila mtu alileta kile ambacho ndani yake alishuhudiwa na Mungu alete.
Moses did not force them. Everybody brought anything that God insisted in their hearts.
Na kila mtu ungemuuliza saa hiyo alisema, mimi Mungu ameniambia nilete hii, Mungu ameniambia nilete, Mungu ameleta. Kutoka hapo kanisa hilo ni la Kristo, analiunganisha na hakuna adui kuingia ndani ya kanisa kama hilo.
If you ask these people, everybody would have told you, God instructed me to this, to this. From then, the Church of Christ was put it together in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu atavuka tu pale atakaposikia kutoka kwa Mungu.
A human being can only see a way through while he hear from God.
Sasa shetani kwa kujua hili alivunja misingi ya Mungu ya usikivu. Ndio maana watu wanaagizwa tu kutoa, wanatoa sangine kwa hisia, wanatoa wengine kwa kutishiwa, lakini haruhusiwi Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuachiliwa ndani ya mioyo ya watu ili wawe watakatifu, kisha Mungu aitawale na kuongoza juu ya sadaka.
So by the enemy understanding this, he break that foundation. Now people, they offer by get using of it. Sometimes they were asking their money by threatening, but they don't allow God to pass to talk to them through the offering.
Lakini wale waliomtafuta Mungu mwenyewe kwa bidii
But to the ones that they've been searching for God diligently
na kusikia kutoka kwa Mungu, walivuka kwa wepesi, wakapata majibu yao kwa wepesi, na wengine wakawashangaa.
and to hear from God, they saw a way through easily. They got the answers very easily. And others were very surprised.
Kwa nini?
Why?
Mungu anapokuagiza sadaka, sadaka inambadilishaga mtu akainuliwa kiwango kingine.
When God instructs you for offerings, an offering changed a person to be elevated to another level.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Maadui wengi wanakujaga makanisani
Most of the enemy comes to church.
kwa kujifunika kwa njia ya sadaka.
They cover themselves under offerings.
Nataka niseme asili ya Mungu tangu mwanzo
I want to say, from the beginning, God,
hakuagiza wenye dhambi watoe sadaka,
He did not instruct sinner men to give their offerings.
maana aliyeagiza sadaka ni Mungu.
Because who instructed offering? It was God.
Mungu atusaidie.
God help us.
Na sadaka haiwezi kumtetea mtu,
An offering cannot defend a person.
bali mtakatifu ndio anaweza akatetewa na sadaka.
But an holy one can be defended by the offerings.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sadaka haiwezi kumtetea mtu ambaye hana ushirika na Mungu.
Offering cannot defend a man that don't have fellowship with God.
Sadaka inamtetea mtakatifu ambaye mtakatifu yule amesikia kutoka kwa Mungu anayeagiza kupewa sadaka.
Offering can only defend a holy person that he is from God, that he instructed him to offer the offering.
Unamkumbuka Kornelio?
You remember Cornelius?
Biblia inasema alikuwa mchaji wa Mungu.
God, as the Bible says, he was a godly man.
Biblia niambii sana kama maisha yake yalianzia wapi, lakini sadaka zake zilikubalika mbele za nani?
This man, his offering got to the heart of God.
Baada ya kukubalika, Mungu anamwambia vitu vingine vilivyosalia, maana unaushirika mimi na wewe na unanisikiaga. Sikiliza, sadaka unaisikia kutoka kwa Mungu.
Listen, the offering, you can only hear about it from God.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Tunamwona yule mtakatifu, Mungu anamtokea anamwambia sadaka zote zimepata kibali, wewe Kornelio.
We see this a godly man, God appeared to him and tell him, your offering have a favor on the eyes of God.
Cha kwanza uwe na ushirika na Mungu.
First thing, have a fellowship with God.
Kama una ushirika na Mungu, wewe toa sadaka zako zitakurudia kukupiga.
If you don't have fellowship with God, just offer your offering, you're going to turn to persecution on your life.
Labda iwe tu kama michango.
You can just offer like contributions.
Mungu atusaidie.
God help us.
Mtu mtakatifu ndio anayetetewagwa na sadaka.
A holy person is the one that get to be defended by the offering.
Umenielewa kitu nimesema hapo?
Do you understand this point?
Nani anayetetewa na sadaka? Ni mtakatifu, si ndio?
Is a holy person that the offering can defend.
Kitabu cha Zaburi sura ya 16 na ule mstari wa 3.
The book of Psalm chapter 16, verse 3.
Angalia tu hapo.
Just let's see what God is saying here.
Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora.
The Bible says, the holy ones or righteous that on the earth are the better ones,
Hao ndio nayependezwa nao.
are the ones that I am pleased for.
Ni sawa eh?
That's okay.
Haya, Zaburi ya 50
Psalm 50,
mstari ule wa 5.
verse 3, verse 5.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu, yani hao watakatifu
Gather my righteous ones,
waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu.
that they made a vow with me through offerings.
Umeona eh?
Have you seen this?
Mungu anadili na watakatifu.
God is dealing with the holy ones.
Tangu mwanzo Mungu alimtaka Ibrahim atembee na yeye, Mungu akawe mtakatifu.
From the beginning, God wanted for Abraham to walk with God as a holy man.
Akaitaka Israeli iwe watakatifu
He wanted for Israelites to be holy ones because God is holy.
kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Agano Jipya Mungu anataka watakatifu,
In the New Testament, God wants holy men.
maana kanisa ni takatifu. Ndipo Mungu anapojifunua kuliongoza hilo kanisa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama kiongozi mkuu wa kanisa.
Because once a church is holy, then God going to reveal himself to instruct that church by the power of Holy Spirit.
Kwa hiyo mtakatifu Mungu anapomwagiza juu ya sadaka, nataka nikwambie hakika hutabaki jinsi ulivyo. Kiwango chako kitainuliwa cha baraka, cha kiroho, cha utumishi, cha kibinadamu.
Now, when you listen to God about offering and receive his instruction, your life going to be elevated, your calling and your blessings.
Mtu mtakatifu ndiye anayetetewa na sadaka.
A holy man is the one going to be defended by the offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana watu wengi waliambiwa toa sadaka itakuvusha,
Because most of people was instructed, give your offering, it's going to help you through.
na wakati sio watakatifu, hawana ushirika na Mungu.
When they are not holy, they don't have fellowship with God.
Matokeo yake zikaleta mikosi na mapigo mabaya katika maisha yao.
The result is they brought tragedy and persecution in their lives.
Sadaka inayemtetea mtu ni ile Mungu anayesema ndani ya moyo wake.
And an offering that depends, protect a man is an offering that God has spoken about.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Akina mzee Abraham Mungu alisema nao.
We see Abraham, God talked to him about offerings.
Hata mtumishi akisimama kwenye madhabahu asema tunakwenda kutoa sadaka,
Even servants of God stand on the altar and say, we are going to put our offerings.
usitoe kwa uzoefu.
Do not give because of used to.
Sikilizia Roho Mtakatifu kama una ushirika nayo ndani ya roho yako,
Listen to the Holy Spirit if you have the fellowship in your heart.
ndio utasikia Mungu anachokuruhusu kutoa kutoka kile ulichonacho mfukoni mwako.
Is then you're going to hear God allowing you to what you have already in your pocket to give some of to him.
Ndipo hiyo sadaka haitapotea.
Is then that offering won't disappear.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndipo yule mtu atavuka kwa wepesi na atakuwa baraka kwa vizazi vyake.
Isn't that person going to see a way through easily and he's going to be a blessing to the society or the family he came from?
Watu wengi hawakujua maana ya sadaka,
A lot of people did not understand about offerings.
ndio maana wamepotoshwa na maadui wakaingia kwa mlango huo wakaharibu kanisa.
That's why they were misled. An enemy took that interest and destroyed the church.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Sadaka ambayo Mungu anaikubali siku zote kwa mwanadamu ni ile sadaka ambayo yeye Mungu anaiagiza kwa mwanadamu.
The offering that God accepts is the offering that he have already instructed the humans.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana unakuta watu wengi sasa wana kilio duniani kwa sababu walitoa sadaka zao, matokeo yake wakaanza kupata mapigo, mateso, mikosi. Wakabaki kusema mbona tunatoa sadaka lakini mbona hatuoni hiki na kile?
That's why a lot of people nowadays are in tears, because they gave their offering, but the result was tragedy, persecutions, and all sorts of trouble in their family. And now they wonder and asking themselves, what is going on? And we gave our offering to God.
Wamechanganywa, hawajui wafanye nini.
They were confused. They don't understand what to do.
Hata wanapofika wakati wagonjwa,
Even if it's get to a time where a person is sick,
wanapokwenda kwa watu walioacha njia zao,
when they go to the people that left the way of God,
wanawaambia toa sadaka,
they tell them, put your offering.
sadaka itakuvusha na ugonjwa huu.
The offering going to help you to have healing for whatever you're seeking.
Wanapopata mateso ya aina mbalimbali, wanaenda wanaambiwa toa sadaka itakutetea.
When they have troubles, a different type of troubles, they are told to put offering, it's going to defend you.
Mara ya kwanza kabisa Mungu alinitokea akaniambia, mimi Mungu sio wa namna hiyo.
But the first time God appeared to the man of God and told him, I am not that kind of God.
Mungu ananiambia anauchunguza moyo.
God says he's really focusing into the heart.
Mungu hawezi kumwambia mwenye dhambi ambaye hana ushirika na yeye kwamba atoe dhabihu. Mungu anataka mtu yule hata kama hana kitu atengeneze maisha yake kwanza na Mungu, ndipo mkono wa Mungu unaposhuka kumsaidia kumponya. Na baada ya kumponya yule mtu ndio anaweza kwenda na sadaka hata kama hajui, anaenda kumshukuru Mungu aliyemponya. Kutoka hapo moyo ule ndio Mungu anaweza kuongoza na kuamuru kutoa sadaka ambayo inampendeza Mungu.
God can never instruct a sinner man to give the offering. What God wish is for that person to give his life first to God. And then from then, when God heal him and deliver him and save him, he can come back to the eyes of God with the offering of thanksgiving.
Kwa hiyo kanisa, huwa mwangalifu sana juu ya utoaji wa sadaka,
So church, be very careful about offerings.
ndipo utafanikiwa, ghala zako hazitaisha.
Then you're going to be prosper and your store will be felt by God.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12,
The book of Deuteronomy,
sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6.
chapter 12, verse 5 and 6.
Nitasoma tu kwa kifupi, mradi nataka uelewe.
We're going to read very short, as long as you understand.
Mstari wa 5 na 6, lakini Mungu anasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mstari wa 6, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Sasa hapo Mungu anapokuruhusu kutoa sadaka, na kuna mahali Mungu haruhusu watu kutoa nini?
So once God instructs you to give your offering to him, he's going to instruct you to a particular place.
Mstari ule wa 13 anasema, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo,
In verse 13, he said, be very careful, don't offer your offering everywhere that you see, unless God instructs you to a very right one place.
bali mahali alipopachagua Bwana.
But only the place that God going to choose.
Swali linakuja, nitajuaje hapa Bwana amepachagua, hapa Bwana hapachagua, au hapa Mungu haniruhusu kutoa sadaka, au hapa Mungu ananiruhusu kutoa sadaka fulani?
A question comes. How will I understand that this place God allow me to put my offering and this place that God does not allow me?
Jibu sahihi,
And a very simple answer.
Mungu yuko ndani yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
God is in your heart by the power of Holy Spirit.
Huwezi kukosea ikiwa Mungu yuko ndani yako.
You can't do something wrong as long as God is in you.
So uliona zile faida 16 ambazo tulijifunza jana juu ya Roho Mtakatifu
You saw the 16 benefits that we learned yesterday about Holy Spirit when he is in somebody's heart.
akiwa ndani ya mtu. Sio nafsi ya mtu ikiwa ndani ya mtu, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu. Uliona faida zake 16 jana.
It's not that it's the spirit of a person in a person, but it's the spirit of Holy Spirit in a person. We've seen 16 benefits.
Na kama hujaelewa vizuri, nenda sikiliza kwa utaratibu, ndipo utamuona Roho huyo huyo Mtakatifu akikusaidia ndani ya roho yako kuelewa.
And if you did not understand yesterday, go back and review the subject we learned yesterday. You're going to see the same Holy Spirit going to help you to understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Kanisa likielewa mambo haya litazungukwa na wingi wa baraka.
Once a church understands these things, you're going to be surrounded by blessings.
Kanisa ambayo ni mtu mmoja mmoja watazungukwa na wingi wa maisha ya kuishi maisha marefu duniani.
A church that is one-one is going to be surrounded of a long life and blessing under the planet.
Litazungukwa na furaha katika maisha yao.
It's going to be surrounded by joy in their lives.
Jaribu kufikiri.
Try to imagine.
Sasa hivi watu wanatembea ni kama mtu anajikaza, hana furaha, hana amani.
Now people are walking, then they don't have joy, they are not in peace.
Watu wanatembea wamechoka, lakini wanampenda Mungu.
People are walking very tired and exhausted, but they want God.
Hivi Mungu ametuita kuja kuteseka duniani?
Did God call us to come and suffer on the planet?
Hivi Mungu ametuokoa na akatuleta duniani mwanadamu aje ateseke?
Did God save and brought us on the earth to suffer?
Si kweli.
It's not true.
Adui amepata nafasi mahali fulani,
It's that the enemy have got an opportunity somewhere.
ama hujatii kile ambacho Mungu alitaka, ndio maana adui akapata nafasi. Lakini nataka nikwambie, iwe ni mtumishi, iwe ni mtakatifu, iwe mtu aliyeokoka leo, ndio mwanzo wa safari ya maisha mapya kumfurahia mbingu akiwa duniani.
Maybe you did not obey what God have been instructing you. That's why you're suffering. But from today, is that you're a servant of God. It's going to be the beginning of people to rejoice in life with the Holy Spirit.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Watu hawana uhakika kama ataishi kesho au atakufa.
People are not sure if they're going to live tomorrow or they will die.
Ni vile huna Roho Mtakatifu.
It's because you don't have Holy Spirit.
Unaishi kama watu wengine wa dunia wanavyoishi.
You're living like the world, how they live.
Haiwezekani kutembea na Mungu ambaye anajifunua ndani yako halafu usiwe na uhakika wa maisha yako ya kuishi.
It's not possible if you're working with God that reveal himself to you and you're not sure that you're going to live.
Hata kama maadui wamezunguka kila makona, wewe kila siku wewe lingana na mbingu inasema nini, utakuwa salama na utatesa kwa zamu.
Even if enemy are surrounding you everywhere, just be faithful and listen to the heaven, you'll be safe.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Ukiwa umeokoka, kwa nini huna furaha?
If you're born again, why are you not happy?
Kwa nini unabeba vitu kama vile wewe ndio Mungu, wewe ndio mwenye majibu? Kwa nini unabeba vitu? Na Yesu alisema, njooni kwangu ninyi mlemewao na mizigo mizito, mimi nitawapumzisha. Mbona wewe upumziki, unachoka?
Why are you carrying these heavy burdens while Jesus said, come to me, all of you that are tired and with heavy burden, I'll give you rest.
Au hayo maneno ni ya uongo?
All those words are lie.
Hayo ni maneno amina au si amina?
Are those words amen or not?
Hayo maneno ni ya kweli si kweli kanisa?
Are those words true or not?
Anasema njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
He said, come to me, all of you that are suffering and you have heavy burdens.
Alafu anaongezea sema nitawapa raha nafsini mwenu.
And he added and said, I'll give you joy in your hearts.
Kwani watu wanatembea wamevunda kama wamekula tumbaku?
Why people are walking very sad in nowadays?
Hata mwenye kula tumbaku naye anaenjoy kwa namna fulani.
You know, even people that they take alcohol, all sorts of things, they...
Ngoja nikwambie, ukishaokoka, Biblia inaniambia hata kama una miaka 70 inageuza ratiba, inasema unakuwa kiumbe kipya.
Once you give your life to Christ, even if you have 7 years, the Bible turns and say you become new and new again.
Wewe wacha ushamba bwana. Umesomaga hapo?
Have you ever read that verse?
Umesoma hapo hujasoma?
Have you ever read that verse or not?
Zimeandikwa kwenye kitabu cha dini cha Timotheo, Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17.
It's written in the 2 Corinthians chapter 2, verse 5.
Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
See, once a person gives his life to Christ, every old thing is gone. Now he's a new person.
Ndio maana huduma hii ukija, hata kama una ukimwi, hata kama una kansa, hata kama una mateso, hata kama umezeeka, hata kama umepigwa, cha kwanza ukija unajaa amani. Baada ya pili unakuwa na afya njema, unakaa unatulia.
That's why, amen.
Sema amina.
That's why when you come to this ministry, even though you're sick and you have troubles, the first thing you're going to feel joy, you're going to feel peace, and then life going to come to you. You're going to be a happy person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haiwezekani kumpokea Mungu halafu bado nakaa kama vile unajitahidi. Anasema leteni hoja zenu, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
It is not possible that you have received Jesus and you live with fear, because he said, bring your argument and remind me for you may give your right of favors.
Hivi mimi nasomaga tofauti au unaona nasomaga hivyo?
Is it written different or you also understand that way?
Nilikwambia mara ya kwanza, tangu nilipojazwa na Roho Mtakatifu
I told you first time, from the days a bishop felt by Holy Spirit,
nikajua Mungu husema na mwanadamu.
and he understand that God talked to humans.
Anasemaje na mwanadamu?
How do he speak with humans?
Mungu ukiokoka kabla hujajazwa na Roho Mtakatifu, wewe
When you give your life to Christ before you're filled by Holy Spirit,
unakaa chini ya pasta, unakaa chini ya mtumishi wa Mungu aliyopewa kulea roho za watu, unamsikia Mungu kwa neno lake kupitia yule mtumishi, maana wewe ni mtoto mchanga kiroho.
you dwell under servants of God, listening the word of God, because you're just an infant before God.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Lakini utaona yule mtumishi baada ya muda anaanza kukufundisha taratibu hatua zile za kiroho. Unaanza kukufundisha juu ya kujazwa na Roho Mtakatifu na mabatizo.
Then you're going to see the man of God going to start teaching you on how to walk with God, about Holy Spirit and how to be filled with.
Anangoja ufikie wapi?
Where does he wait? Where is the point that he's waiting?
Anangojea mpaka ukajazwa na Roho Mtakatifu.
He waits until you be filled by Holy Spirit.
Ukijazwa na Roho Mtakatifu anakufundisha namna kumheshimu.
Once you're filled by Holy Spirit, and they teach you how to give respect.
Kutoka hapo Roho Mtakatifu anachukua uongozi.
From then, the Holy Spirit takes the leading.
Anajua wewe ni kiongozi wake, wewe ni pastor, wewe ni askofu, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mtume, wewe ni nani. Anajua ni kiongozi wake wa madhabahu ambao unaleta neno fresh, lakini kikubwa pia na yeye anamsikia Mungu, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yake.
He knows that you're an apostle, you're a pastor, you're a man of God, but you listen to God through the Holy Spirit because He's a true leader.
Kwa nini?
Why?
Kama ulikuwa unavaa vimini viko hapa, Roho Mtakatifu anaambia hii tabia sio ya kimbingu, hii ilikuwa ya shetani.
If you used to wear some short skirts, the Holy Spirit will tell you, this is a behavior of the world. This is a behavior of the devil.
Anakuambia hii ni ya kule kuzimu.
He's going to tell you this is a behavior from hell.
Anaanza kukushughulikia Roho Mtakatifu ndani, maana yuko ndani yako. Anaanza kukutengeneza taratibu. Unaona mtu anaanza kubadilika mwenyewe taratibu, hatua kwa step by.
You see, the Holy Spirit is going to start dealing with you inside, killing the behavior that does not come from God. You see a person change day after day.
Mimi ni Mungu nikufundishayo ili upate faida,
I'm the God that teach you for you have benefit.
nikuongozaye katika njia ipasayo kuiendea.
That I instruct you to the right way that you're supposed to take.
Utaona kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu
You see the church that is led by Holy Spirit.
linakuwa na heshima, linatambua huyu ni askofu, huyu ni mchungaji wangu, huyu ni mwinjilisti wetu, huyu ni mzee wa kanisa. Nakwambia hakuna faraka, kwani Roho Mtakatifu amekaa, ana kila moja anaweka kwa namna yake.
You see everyone who have respect, they understand this is bishop, this is pastor, this is an evangelist. Why? Because Holy Spirit is with them, is instructing them.
Kama una tamaa tu ukimwona mdada unatazama mpaka 40. Roho Mtakatifu hakupigi kofi.
If you're this person,
Si umempokea? Si ni sawa?
is that okay?
Mungu anaanza kusema sasa mimi ni Mungu nikufundishaye.
God starts to say, I am God that teaches you.
Ukiangalia alafu Mungu anambia, ukimtamani mwanamke moyoni mwako umekwisha kuzini.
The Bible says once you see a woman,
Unasema, hey, kumbe dhambi namna hii, inatakiwa tu umpende kama mimi Kristo anavyompenda. Unaona huyo kijana au wa kike wa kiume, automatically tabia zile za ajabu ajabu anaambia ile ilikuwa ni za shetani. Unaona anazikataa, anaanza mwenyewe sema, Roho Mtakatifu nisamee, Baba nisamee, sitarudia tena, sitarudia tena.
amen, amen, amen.
Sema amina.
Because once you have Holy Spirit, will lead you to the right behaviors, and the ones that comes from devil, he will easily tell you that this does not come from God.
Ukimruhusu Roho Mtakatifu ndani yako, atakufundisha na namna ya kutoa sadaka viwango kwenda viwango.
When you allow the Holy Spirit in you, he will instruct you on how to put your offering from one level to the other.
Ngoja nikwambie kitu cha msingi.
Let me tell you something very important.
Unaonaga mzazi aliyezaa mtoto wake anayempenda,
You see a parents that just have given birth.
ni sawa?
Is that okay?
Yule mtoto akizaliwa si anahitaji usaidizi wa mzazi ama wazazi?
When that child is born, he or she really need a help for the parents.
Huyo mtoto anaanzaga kutembea na kuongea.
Does Does that child just born today and start walking and talking?
Kanaenda miaka kadhaa, si ndio?
They're going to take some few years.
Wakati wote huo kanaenda miaka kadhaa, kanaangaliwa na wazazi.
All these years, parents will be taking care of that child.
Alafu wazazi ndio wanaanza kumfundisha, kakifika miaka 2 kanaanza kufundishwa, sema baba, sema hivi, una wenzake na nini. Halafu kanacheza, kanaanza kutamka maneno yasiyosikika na nini, kanaenda. Lakini wazazi wanajua yuko kwenye age gani.
When this child is 2 years, the parents start teaching him what to do, how to speak, how to walk, but they understand what age the child is.
Si ni sawa?
Is that okay?
Lakini yule mtoto akishaelewa kila kitu,
But once that child understands everything, you say, stop doing that, he will stop.
ukimwambia acha anaacha. Ukimwambia nenda pale anaenda.
Say, go there, he will go.
Unaona yule mzazi anaanza kuwa sio karibu naye sana.
You see the parents who start distancing himself from that child.
Mchungaji, mtoto akizaliwa kiroho,
A pastor, while a child is born in the body of Christ,
utaona wachungaji wako hapa ni mashahidi, utaona wanawapenda wale watoto. Hawatembelei wale walio siku nyingi, unaona huyu anamtembelea aliokoka jana.
you see the pastors, the pastor will be very close to this person that just gave his life yesterday.
Ikitokea kitu unaona anamzungukia,
Something happened, you see the pastor is just around that person because he's still an infant.
maana bado ni mchanga. Lakini ngoja ajazwe Roho Mtakatifu, ngoja afundishwe hatua zingine.
But wait until this person is filled by Holy Spirit. Wait for him to receive some steps.
Alafu kwenye ulimwengu wa roho unaona ile shauku ya mchungaji kumfuata baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kuongezeka, unaona inafutika wenyewe, inafutika.
And then in the spiritual realm, then you see the desire the pastor had to follow this man is decided to decrease a little bit.
Sio kwamba anamchukia, ni kama Roho Mtakatifu anamwambia inatosha, kwa sababu sasa mimi nimeshika usukani huko, usihangaike mambo mengi mwanangu, huyu nimewesha mshika, huyu nimeshamshika, ninatembea naye, natembea naye.
It's not because he hate that person. It's that the Holy Spirit tells the pastor or the bishop that now the Holy Spirit is in this person, now we're going to lead him, so it's enough.
Sema amina. Haleluya.
Hallelujah.
Ukikoseshwa juu ya kutoa sadaka,
If you're misled about giving offerings,
ndio maana watu wengi wanakufa kabla ya wakati wao.
that's why a lot of people die before their time.
Watu wengi hawapati majibu yao.
Many people, they don't get their answers.
Ndio maana ni muhimu ujazwe Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako.
That's why it's very important to receive Holy Spirit to be with you.
Yesu alipokuwa duniani alimtegemea Roho Mtakatifu wewe.
When Jesus Christ was on the planet, he depends on the Holy Spirit.
Yesu mwenyewe ni neno la Mungu lililotoka kwa Mungu, naye alikuwa Mungu, lakini alipovaa mwili wa damu na nyama alimhitaji Roho Mtakatifu wa Mungu aweze kumwongoza na kumshindia.
Jesus Christ was the Word of God that came to earth and away the flesh and blood. But when he was on the planet, he depended on the Holy Spirit for him to lead and instruct him.
Cha ajabu leo watu tunafanya kazi ya Mungu, tunakuwa watakatifu, lakini hatuna Roho wa Mungu. Hivi unafanya kazi ya nani? Unaongozwa na nani? Unaonywa na nani?
The surprising thing is that today now people, they'll go to church and do everything, but they don't have Holy Spirit. Who are you working with? Who is going to instruct you?
Kuna mtu ananielewa?
Is there any person that is understanding this?
Ndio maana unakuta leo watu hawafikii uzee mwema.
That's why you see today people, they don't reach to the age of oldness.
Tatizo nini Sumbe? Kwa sababu watu wameacha misingi ya Mungu, hawamtegemei Mungu kwa sababu Mungu hayuko ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Why? Because a lot of people, they left the foundation of Jesus Christ to depend on the Holy Spirit. They left him.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 15,
If you read the book of Genesis 15:15,
sijui kama unanielewa watu wa Mungu.
I don't know if you understand, people of God.
Mungu anamwambia Ibrahim wakati Ibrahimu amezeeka, anasema sasa mimi nakufa, sina mtoto wa kurithi mali hizi zote ulizonipa, ni huyu Mdameski tu.
When Abraham was a very old man and he didn't have a son, he asked God, I am an old man, I'm going to die, and I don't have any son to inherit of my positions.
Mungu akambadilisha Abraham jina na mkewe Sarai akambadilisha jina, lakini bado Mungu akamwambia hivi, wewe utakufa katika uzee mwema. Uzee mwema.
God changed the name of Abraham together with his wife, but he gave them a promise that you're going to die in the age of well.
Anamwambia lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
He told him, you're going to go back to your fathers and you're going to die there, you're going to be buried when you're in the very well days, good days.
Kinachofanya mtu huyu aishi mpaka uzee mwema na wengine wanakatisha utoto na ujana wanakufa ni kitu gani? Hawana sauti ya Mungu ndani yao.
What is the difference from Abraham with other people that he lived many years and others are dying very early because those people do not have Holy Spirit.
Kinachofanya hatufikii malengo ya baraka zetu, huduma zetu, hatufikii malengo ya maono tulionayo kwa sababu hatuna sauti ya Mungu ndani ya hiyo.
What makes us to not reach the goals of our calling, of our blessings, is because we lack the voice of Holy Spirit or the instruction of Holy Spirit in our lives.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Light tungesikia kutoka kwa Mungu,
Only if we could have heard from God.
si tu kusikia sadaka anayekuongoza.
Not only to hear the offering that He is instructing.
Ukisikia sadaka anayekuongoza, nataka nikuhakikishie madumadu na nzige na parare hawatakula kabisa uchumi wako.
Once you hear the offering that He is instructing, I want to assure you, all the things that destroy will never touch your incomes.
Si anasemaga nitamkemea yeye alaye.
Because he said, I will rebuke the destroyer.
Anamkemea wakati una ushirika mzuri na unasikia anachokuambia juu ya sadaka zako.
Who rebukes the destroyer once you hear from him and he instructs you for the offerings.
Ndio maana unaona wazee hawa wakaishi miaka mitimilifu na wakati wengine wanakatika bado vijana.
That's why we see this man live to the promised years when other young men are dying before time.
Alafu wanasema shetani sasa hii ni mbaya sana.
Then they say devil nowadays is very strange.
Ni mbaya, wachawi wamekuwa kila mtaa wachawi, ma Freemason, sijui wapuga pepo, wabaya wanatoa kafara. Wako unatembea una hofu, unasema sijui nitakatwa saa hizi. Sijui wataniondolea mguu.
People are walking with fears. They are afraid of witchcraft.
Unaendesha gari ukifika nyumbani sema, hey, baba fulani, si ushukuru Mungu nimefika salama. Nakwambia kwa nilipata ajali mbaya. Vivi. Sikiliza, wapate ajali zote lakini uko salama.
You drive your car, you get home, you start telling your husband, give thanks to God because I have arrived safely as the people are dying. Now let me tell you, you'll be safe because of the Holy Spirit.
Hakuna atakayeniondoa kwenye mikono ya Mungu asemaye na mwanadamu akakaa salama.
Nobody will take me out of the hands of God. That is a human say that.
Na Mungu akisema, my friend, yeye ndio sauti yake ya mwisho. Hata kama jeshi limejipanga mpaka kule, akishasema amesema.
And once God speaks, his voice is the last one. Even if the armies is preparing themselves, once God speaks, he has speak.
Acha hofu kanisa la Kristo.
Do not be afraid, do not be scared.
Acha kusikia matisho ya kwenye vyombo vinavyo sijui vya kijamii, sijui vya habari. Wacha kusikia matisho. Sikia mbingu inasema nini. Uwe na muda mrefu kusikia mbingu inasema nini.
Do not listen to the news of threat on social media. Listen, take your time to listen what the heaven is saying.
Watu wengi wameharibika kwenye mitandao
A lot of people have been destroyed on social media
kwa sababu saa yote wanachati, wanafuta namna hii.
because all the time are chatting.
Nikamwambia unapofuta hivi ndio kuchati. Naambia huko ndio kuchati.
They say, when you
Nikamwambia jamani, na sisi Wasukuma huko ndio tunasemaje? Na chati. Yaani wana majina unachati.
know, with this smartphone, you use our fingers.
Nakwambia watu hawafanyi kazi, wako wanachati.
People are not working no more. They're just chatting on social medias.
Mara aone hii, mara aone hii, mara aone hii, mara aone uchawi, aone uongo, aone siasa, aone hii, ana chati.
They'll see this and that. They see witchcraft, see lies, see up, see this and this. They're chatting. All day, they're just chatting.
Hivi mimi na akili yangu nimekaa masaa yote na chati.
Imagine me with my understanding sitting all day and chatting.
Mungu anawaambia vijana, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmeushinda ulimwengu.
And God tells the youth that I wrote for you youth because you have power and you overcome the world.
Wewe una chati tu, una chati. Utaushinda ulimwengu saa ngapi? Una chati.
But all day you're just chatting. How will you overcome things?
Hujakaa sawa, unasikia ndidididi, unaambia bando limeisha. Ongeza bando.
In a few moments you...
Si ongeze bando la mbinguni.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen, amen, amen.
Wewe chati na Roho Mtakatifu.
Chat with the Holy Spirit.
Watu wengi hawajajua kuchati na mbingu.
Most people, they don't know how to chat with the heavens.
Ngoja nikufundishe jinsi ya kuchati na mbingu.
Let me teach you how to chat with the heavens.
Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anasema hivi.
Jesus teaches his disciples and told them,
Wanamwambia tufundishe na sisi kuchati kimbingu, tufundishe kusali.
he said, teach us on how to chat with the heaven. Teach us on how to pray.
Hii mambo ya kufundishwa Januari to December, unafanya hivi ukienda unafanya hivi. Baba wewe tufundishe sisi kuchati huko mbinguni. Unachatije? Tusali.
He tells, Father, please teach us on how to chat with the heavens. We don't want to be taught for a long class.
Yesu anawaambia simple tu, anaambia hiyo ni sawa.
Jesus told them very simple, it's okay.
Anaambia msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, kwanza jina lako litukuzwe,
He said, once you pray, say this. Our Father in heaven, first glory be your name.
la pili ufalme wako uje,
Then let your kingdom come.
mapenzi yako yafanyike huko mbinguni,
Let your will be done there in heaven.
yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika.
Let it be done on the earth as it be done in heaven.
Kwa maneno mengine, Kwa maneno mengine anaambiwa hivi,
In another word, it was we are told,
iite uungu wa mbingu ushuke kwako duniani,
call the kingdom of God to come to you on the earth.
ndio utakuongoza.
Is that going to instruct you?
Wewe acha kuenda kama dunia inavyoenda, mara unachatu na wewe ni mtakatifu.
Don't follow the way of the world and you're not a holy person.
Ndio utajua mbingu inasema nini kukuhusu wewe.
Is then you're going to understand what the heaven is saying about you.
Inasema nini juu ya watoto wako, juu ya elimu yako, juu ya kazi yako.
What is saying about your education, about your children, about your work.
Kanisa, uwe na muda wa kuchati na mbingu Bwana.
Church, have the time to chat with the heaven.
Nakwambia ukichati na mbingu unakuwa mtu wa tofauti.
I'm telling you, once you chat with the heavens, you become a different person.
Unakuwa unaelewa vitu ambavyo watu wengine hawaelewi.
You'll be understanding the things that people don't understand them.
Utapendwa na kila mtu.
You'll be loved by everyone.
Kwa sababu unatembea na mbingu, watu hawajui kama unatembea na mbingu.
Because you'll be walking with the heaven and the people don't understand that you're working with them.
Hey! Sijui kama unaelewa.
I don't know if you understand this.
Niliwaambia siku ile hapa, ukia hapa kanisani hapa uko salama.
I told you that day, once you're in this place, you're safe.
Uko salama. Haijalishi majini yanatumwa kutoka wapi na yako mangapi. I tell you my friend, uko salama.
It does not matter how many demons were sent over your life. I tell you, you're safe.
Hata waimbe wimbo gani tena, yanapokuja wanaposhindwa wao wanainuliwa kiwango, uko salama.
No matter what type of songs I sing, once you overcome, you'll be elevated and you're safe.
Unasema Sumbe nakuaje? Mimi sikwambii kwa sababu nakuambia, kwa sababu Mungu aliniambia waambie watoto wangu wako salama.
I am not just saying this, it's because God allowed me to tell you, my children, you're safe.
Kwa nini? Baba yao anachati kutoka mbinguni.
Why? Because the Father is chats with the heavens. Hallelujah.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Wewe hujaonaga mimi saa yote natembea na wewe, mimi nacheka tu.
That's why you see most of the time Bishop just smiles.
Kwa nini? Mimi nacheka kwa sababu naelewa naenda wapi.
Because he understands where he's heading. Yeah, just like that. Yeah. He understands where he's heading.
Wewe unafikiri ukafurahi wapi?
Where do you understand? Where do you think you have joy from?
Mwanadamu akikosa majibu anaanza kuvunda.
Once a human lacks the answers, they begin to be sad.
Mwanadamu akianza kukosa majibu aliyokusudia anaanza kupunguza miaka yake ya kuishi.
Once a human don't have the answers that he wished to have, he starts to reduce the years of his life.
Ukikosa sauti ya Mungu, hofu ya mauti inaanza kukutembelea.
Once you lack the voice of God, the fear of death it starts to come to you.
Maana hujui hatima yako.
Because you don't understand your destiny.
Lakini nataka nikwambie, afadhali nikae masaa 24, 48 na kula na kunywa, lakini nakaa naingojea mbingu iseme.
But I want to tell you,
Ikishasema nategea mjini, natembea katikati yao.
I better dwell for 12, for 14, dwelling in the presence of God. And once God speaks, I walk, I know I am safe.
Kutwa mtu anabeba kabegi, anaenda hapa, anaenda hapa. Huna hata sauti ya Mungu, watakuua.
People carry their handbags all days, they go there and there without the voice of God, they'll kill you.
Hata Waswahili wasema chelewa ufike.
Even the people say, it's better late, but you get there.
So wanasema chelewa ufike.
They say, it's better get there, but late.
Kwa nini waseme wahi ufike? Maana yake kaa na mbingu.
That means dwell with the heavens.
Sikiliza Mungu anachosema.
Hear what God is saying.
Uzuri Mungu ni wa wote wenye mwili Bwana, sio wa dini fulani.
The good news is that God is for everyone, not for one religion.
Kama hajaja nitambembeleza, namwambia Baba sema na roho yangu.
If you have not spoken, I'll beg him to speak.
Nina kiu na wewe, usiposema na mimi nani atasema?
I am trust with you. Please talk to me, because if you don't talk, who will say?
Maadui wanatega mitego usiku na mchana, wananena mauti kwa Sumbe, wananena kwa watoto, wananena kisasi. Baba sema nami. Na watumishi wengine walioacha njaa wanasema huyu amechukua watu wetu lazima afe.
Because the enemy are putting traps day and night, saying for Bishop, but God is here.
Na mimi ninapoomba namwambia Mungu, watu sio wa kwangu ni wa kwako. Baba nitetee, maana sio wa kwangu ni wa kwako.
And when he prays, say, people, this is are your people. They're not my people.
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Kwani watu ni wa kwangu?
Do you think these people are for Bishop?
Watu wakiharibika njia wanaona kama watu ni wakwao, wanaanza namfunga, na haribu, na haribu. Rafiki, nitakunyang'anya kila kitu cha kwako kitaletwa kwangu. Mimi naendelea kustawi. Sema amina.
Amen. Say amen. You know these servants of God that left their ways, when people, they start to come to this place, they see that Bishop is taking their people, but all people belongs to God.
Mshangilie mtafsiri wangu anajitahidi sana. Yesu alifundisha akasema
Jesus taught and he said,
juu ya talanta. Wengine walipewa moja, mwingine alipewa moja, mwingine alipewa mbili, sijui mwingine tano, mwingine 10.
it was about the talents. There were one were given one, other two, other five, other 10.
Yule ambaye hajazalisha alifanywaje? Alafu ikapelekwa wapi?
The one that did not have benefit.
Si alipewa alichonacho? Watumishi wanaponipiga vita, ninachukuliwa naletwa kwangu. Vinachukuliwa vinaletwa kwangu.
Amen.
Wewe ukihisi uchungu kwa mtu mwingine juu ya huduma ya Kristo, labda iwe ni ya shetani, ya shetani ishambulieni itaisha, lakini kama ni ya Mungu.
If you feel bitter about somebody's calling, unless it's come from hell, but if it's from God,
Mtumishi mmoja anaitwa Gamalieli.
one servant of God is called,
Wakati mitume wanateswa kwa ajili ya Injili,
when apostles were persecuted for the gospel of God,
na Mungu amewaruhusu kwa sababu ya kulipa gharama ya wokovu.
and God allowed them for them to pay the price of salvation.
Kuna saa ya kulipa gharama ya wokovu kwako uliopewa wokovu.
There is a time to pay the price of salvation.
Ndio maana Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa.
That's why the Bible says the work of everybody must be tested.
Unanielewa kinasema?
Do you understand this point?
Wakati wanateswa, akainuka msomi wa nyakati anaitwa Gamalieli.
When they were persecuted, and there was an educated man called Gamaliel.
Akawaambia, enyi wakuu wa watu,
He said, you leaders of people, these people,
hao watu sasa wanakusanya watu,
now they are gathering people.
nataka niwaambie msishindane nao.
I want to tell you, do not compete with them.
Aliinuka Yuda
Judah rose once,
akakusanya watu 400.
and he gathered 400 people.
Alipopotea na watu wakapotea.
When he disappeared, and the people disappeared.
Akainuka Theuda,
And also Theuda rose.
naye baada ya muda akapotea.
And also after a while he disappeared.
Akaambia, jihadharini na mtu huyu,
He said, be careful for this person.
jihadharini na watu hawa.
Be careful of these people.
Ikiwa wametoka kwa Mungu
If they come from God, you cannot compete with them.
hamtashindana nao. Ikiwa hawajatoka kwa Mungu itafutika.
If they come from God, I want to tell you,
Nataka nikwambie uliopata nafasi ya kuja hapa,
to you that you have an opportunity to come here.
gharama kubwa kubali Roho Mtakatifu arudi kwenye moyo wako.
The main cost, search for Holy Spirit to be in your heart.
Ndiye mwenye vipawa vyote,
Is him that have all the talents.
ndiye mwenye wito, ndiye anaye mamlaka, ndiye mwenye macho ya rohoni, ndiye mwenye neema ya kuomba sawasawa na Mungu apendavyo,
Is him that have callings. Is him that have authorities. Is him that have spiritual eyes. Is him that have the grace to pray on how God wants.
ndiye mwenye kuweka ahadi ya kubarikiwa,
Is him that gives the promise to be blessed.
ndiye mwenye kuweka agano la kukaa miaka mingi duniani.
Is him that gives a vow to live many years on earth.
Ukikubali hiyo, na kuambia hakika walioipindua ulimwengu watakuwa mmoja wapo ni wewe.
Once you agree with that, I'm telling you surely, the ones that turn the world will be the Church of Christ.
Nilikuwa maskini sana.
Bishop was very poor.
Nilibeba baba yangu kilomita 65 akiwa maiti.
He carried the dead body of his father more than 6 kilometers.
Lakini sikujua Mungu ananiwazia nini katika maisha yangu.
But he did not understand what were the thoughts of God on his life.
Kumbe utajiri na heshima unatoka kwa Mungu, si kwa dini.
But the respect and wealth comes from God, not from religions.
Wale wanaoenda kusomea dini ili aje afanikiwe, unajidanganya.
To
Wanadamu watakugeuka asubuhi. Kaa na Mungu asiyegeuka, anayepigana wanaokugeukia.
the ones that they depend on their religion to be prosper, that is it's going to turn, because human can turn. Dwell with God that will never change.
Kaa na Mungu, my friend.
Dwell with God, my friend.
Watageuka mpaka ndugu zako kukupa sumu, lakini kaa na Mungu atakulinda, atawapinga wakupingao.
Even your family members, they may turn against you, but dwell with God because He's going to protect you.
Maana watu wengine wakikuona hivi wanapata uchungu, kwa nini fulani? Kwa nini huyu? Kwa nini hatutende hivi? Kwa nini kaa na Mungu my friend, kaa na Mungu.
Because other people, when they see you blessed, they start to be bitter. Why him? Why him? I'm telling you, they can turn against you, but dwell with God.
Dunia sasa hivi hawana hofu, wakiua mtu anaua kama kuku. Kaa na Mungu.
The world of nowadays, they're not afraid to kill.
Kaa na Mungu.
They kill people like it's nothing. So dwell with God because He will protect you.
Wakati watu wana sherehe zao na nini, kama mbingu haijasema we tulia huko kama fuko, tulia huko.
While people are celebrating their issues, if God have not allowed you to go, just stay home.
Hata kama hujui kuomba vizuri, omba kikwenu.
Even if you don't know how to pray well in Swahili or in English, pray in your mother tongue.
Mbingu inasikia, Mungu ana lugha zote.
Because the heaven going to hear, because God is a God of all languages.
Mwambie Mungu, nijaze na Roho wako Mtakatifu.
Tell God, fill me with your Holy Spirit.
Maana ndiye mwakilishi wako kanisa duniani.
Because Holy Spirit is your representative on the earth.
Nisaidie Bwana.
Help me, Lord.
Ng'ang'ana. Ukitoka huko, futa machozi yako, vaa suti yako nzuri, watu hawatajua ulikotoka, lakini nataka kuambia mbingu zitatembea na wewe.
Once you finish praying, put your outfit and get out. People won't understand, but heaven will walk with you.
Watakutafuta kwa njia moja, utawaona unaharibika kwa njia saba. Alafu wanapoharibika, wewe unainuliwa kule juu.
They'll come to you, they'll come against you in the one way, but God will punish them in seven ways. And once God does that, He will elevate you.
Kadri wanavyoendelea kupata uchungu, ndio unaendelea kwenda juu. Wewe, wao wanaharibika, wewe unaendelea kwenda juu.
As they get bitter over your life, you keep on going, and then they be destroyed.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Wangapi wamenielewa?
How many people have understand the man of God?
Sina lugha ya kutosha kukwambia.
I don't have enough language to tell you this.
Hakuna siri nyingine zaidi ya Mungu na mwanadamu.
There is no any other secret than this: God with a human.
Mtafuteni naye atapatikana.
Seek for him and he will be available.
Mwiteni naye ataitika.
Call him and he will answer.
Bisheni atawafungulia milango yenu.
Knock and he shall open your doors.
Lakini nataka nikwambie, mtu aliyekuwa kama mimi maskini,
But I want to tell you, a person that was like Bishop, a poor person,
nilipong'ang'ana na Mungu sikung'ang'ana na vitu.
when I hold firmly to the God, not with the things, I hold God.
Niling'ang'ana na yeye. Yeye ndiye aliniambia nimekuita.
It was him that told him, I've appointed you.
Nilipong'ang'ana naye kumsikiliza, yeye ndiye ananiambia pita njia hii usipite.
When I hold and listen to him, he told me, pass here, don't pass here.
Miaka 15 sijawahi kuhubiri injili nje. Ninakaa ndani, ananiambia sikiliza mimi, fundisha neno langu. Kipindi hicho watu wanafanya mikutano ya nje. Mimi nimezuiliwa miaka 15 years.
For 15 years, God gave Bishop Elibariki Sumbe to teach his word only in the church, to do not have any conference outside.
Watu wakaniona mshamba, wasema kanisa litakuwaje wewe? Kanisa lazima uite wainjilisti wakubwa wafanye. Mimi nilimsikiliza mwenye mbingu, mwenye wanadamu, mwenye upako, mwenye Roho Mtakatifu, mwenye maongozi.
People were, amen, amen. People was wondering why he's not having conference. How will he have people to come to the church? No, but Bishop chose to dwell in the presence of God, that he's a leader of the church. He owned the heaven, he owned people, and he owned everything.
Wewe moyo wako unategemea nini?
To whom do your heart depend on?
Unategemea wale wa ndani ndio watakupa hela?
Do you depend on the people that will give you money?
Sawa na kanisa kubwa, hao ndio wanategemea, ndio uchumi wako.
You depend on the church because you have a lot of people?
Kama una ahadi ya Mungu, hao hao watakuua.
If you don't have the promise of God, the same people you depend on, they're going to kill you.
Watakuondolea hicho cha kiroho.
They're going to take the position of your spiritual positions.
Lakini kama una ahadi na Mungu,
But if you have a vow with God,
hao watafaidika kwa Mungu, maana watamuona Mungu.
they're going to benefit from you because they're going to see God through you.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand.
Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Jesus said, without me, you cannot do anything.
Ndipo siku moja Mungu akanitokea akaniambia, nitakubariki mwanangu tokapo na uingiapo.
Then God appeared to Bishop one day and he told him, my son, I'm going to bless you as you go in and as you go out.
Lakini nilikaa miaka 3 sijaona hizo baraka.
But he stayed for 3 years without seeing the blessings.
Namuuliza Bwana, aliniambia utanibariki niingiapo na nitokapo, mbona sizioni? Akaniambia nimeanza kukubariki roho yako kwanza ifae mbele zangu, alafu vya mwili vitakuja kutokea.
He asked God, God, you say you bless me, but I don't see the blessing. And God answered, I've started blessing your heart first, and then the physical things will appear.
Siku moja akanipeleka Nairobi.
One day God took him to Nairobi.
Nikapanda ile jengo moja lirefu linaitwa Posta, karibu na Jomo Kenyatta.
linaitwa Posta pale karibu na bunge, liko pembeni hapo.
There is one building in Kenya called Posta. It's a very long build.
Lina kama ghorofa 50 na kitu, wale walio wanalifahamu, liko juu sana.
It's like it have 50 floors to go up. It's very tall build.
Roho yangu namtaka Mungu kipindi hicho.
His bishop's heart was seeking for God on that moment.
Nikakutana na bishop mmoja akaniambia tutembee, umewahi kupanda ghorofa? Nikamwambia hata kuikanyaga sijui.
He met with one bishop and asked him, have you ever visited this long building? He said, no, I don't know about it.
Uwe mshamba ili ujue vitu.
It's better for you to humble yourself so you get to understand most things.
Sio unaulizwa tu unasema najua, najua na kumbe hujui.
It's better when they ask, say, I don't know. Do not tell them I know.
Lengo uonekane uko wa kisasa, kumbe hujui.
For the point to be seen and a worthy person when you don't understand nothing.
Utakuwa kama yule mdudu mpekecha mbao.
You'll be like this insect that normally beats the weeds.
Anasema mimi najua, akipita huko kwenye mbao utamsikia, mimi najua, mimi najua, mimi najua, mimi najua, mimi najua, mimi najua. Anapekecha mbao, akikugonga kichwa kinauma.
Normally, when that insect pass, he has this sound. When he beats you, you're going to feel the pain.
Lakini akitengeneza asali yake kila hivi, tumbo linaharibisha.
But when he does his honey, when you touch it, your stomach will be upset.
Anasema najua, lakini hajui kutengeneza asali. Lakini nyuki huyu wa kwenye mzinga anaendaka tu taratibu mpaka umchokoze. Lakini ukiangalia sega lake la asali, unaimba tumepona.
You know these beats, so they create honey. They don't even make sound, but they create something very sweet.
Asikiaye na afahamu.
Whoever here should understand.
Kwa hiyo nikapandishwa hiyo ghorofa, nikaenda sijui ghorofa ya 40 na ngapi.
So Bishop was taken to that building, to the 40th floor.
Nikaona mji wote wa Nairobi.
He saw all the city of Nairobi.
Alafu wakati nashangaa namna hii,
When he was wondering like that,
maana kule juu tumezuiliwa, ngambia kule lazima ukiwa na kuna maaskari kule, kama unaenda lazima uwe na kitambulisho, unaenda kufanya, unaulizwa mnaenda kufanya nini huko, huko hamruhusiwi.
because they were stopped not to reach to the higher, because there you must have an ID and you must be asked, what are you going to do?
Wakati natafakari nasema Mungu umewapa wanadamu akili, yani mpaka wanajenga. Nikiwa navyo, Bwana akaniambia ndivyo navyokujenga ndani yako ili mimi Mungu nipate maskani ya kuweza kukaa pamoja na wewe kwa ajili ya majibu ya wanadamu.
Amen. When he was wondering and God started to talk to him, he told him, I'm building you to be like this build for humans that are going to approach you, they're going to have answers.
Sema amina.
Say amen.
Miaka 3 sioni hata mkate,
For 3 years, he couldn't see even a piece of bread.
lakini nimejaa Roho Mtakatifu.
But he was filled by Holy Spirit.
Taarifa zote nazipata.
He knows everything about spiritual realm.
Akiniambia nenda hivi naenda, akiniambia hapo siende na nyamaza.
When he instructs him, go here, he go. When he say, don't go here, he don't go.
Watu wengi hawatakupenda.
Most people won't love you.
Ukiongozwa na Mungu wengi hawatakupenda wanaoenda kimwili.
When you're instructed by God, most people that are going on the way of the world won't love you.
Maana wanapopanga mambo yao alafu we Mungu akakuzuia, wanakuona kama shetani.
Because once they're planning their things and you, God, don't allow you to go there, they see you as an enemy.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
The ones that are being instructed or led by Holy Spirit are the true children of God.
Watakutafsiri vibaya.
They're going to understand you wrongly.
Baada ya kumaliza mambo hayo,
After finishing all these things,
ndipo Mungu akaanza kuleta baraka za mwilini.
then God started bringing the physical blessings.
Na hizo baraka za mwilini
And the physical blessings,
hazitakaa moyoni mwako kamwe.
they will never dwell in your heart ever.
Kuna kitu kinakaa huko ambayo ni Mungu mwenyewe.
There is something that dwells there that is God himself.
Hautajiinua kamwe.
You won't proud yourself ever.
Watu watakuinua lakini wanawashangaa. Kuna kitu kimetengenezwa miaka mingi ndani yako.
People praise you, but you won't do that because there is something that have been dwelling in your heart, and that is God himself.
Omba kwa Mungu ukawe ni wewe pia.
I pray to God that you be the same person.
Nataka nimalizie juu ya fungu la 10.
I want to finish. About 10%.
Taeleza tu kwa kifupi, sitasoma.
He's going to explain very shortly.
Mungu ndio ameagiza watu watoe fungu la 10.
It's God that instructs people to give 10%.
Kwa hiyo fungu la 10 ni mali ya Mungu.
So 10% is a position of God.
Kazi yake kubwa kiroho,
It's a work spiritual.
linaweka ulinzi kwa mtu ambaye anatoa kwa uaminifu.
It gives protection to a person who give it faithfully.
Namba 2, linafungua fahamu za rohoni.
Number two, it set free the spiritual mindset.
Wanaotoa fungu la 10 kwa uaminifu,
The ones that give the 10% faithfully,
fahamu zao za rohoni hazifungwi kamwe.
their spiritual mind do not get to be bind ever.
Masharti yake, Ni lazima litolewe kwa saa na kwa wakati mwafaka.
This is what God wants for the 10%. You must give it on time.
Halitakiwi kucheleweshwa,
Do not be late on it,
maana ni la Mungu mwenyewe.
because it belongs to God.
Wengi wanapita mahali pagumu kwa sababu wanachelewesha kutoa fungu la kumi, na wengine hawakamilishi kutoa, wanatoa robo, wengine nusu, wengine 90%. Mungu anasema toa zaka kamili.
Some of people are passing hardships because they give their 10% in the not on time, and some of them, they don't give it in the full amount that they're supposed to.
Biblia inasema mmeniibia zaka na dhabihu. Maana yake kwenye eneo la dhabihu ambao ni sadaka, lazima msikilize Mungu kama tulivyosema.
God said, you have stolen from me a tithe and offering. When he said offering is like how the bishop said that we don't listen to God when he instructs us about offerings.
Wangapi wamenielewa?
How many people understand?
Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.
Thank you for listening and God bless you.
Ninaomba unipe usikivu wa dakika moja.
I am asking for your listening for 1 minute.
Jana nilikuambia hivi,
Yesterday I told you this.
leo ni siku ya hitimisho.
Today is a final day.
Kwa kila mtu ambaye moyo wake hautakuwa na haraka,
For everybody that his heart won't be in rush,
utaona utukufu wa Mungu kwa namna ambayo haijawahi kuonekana.
you're going to see the glory of God in a way that you have never seen before.
Mungu ana wivu sana na wanadamu aliowaumba, special kanisa lake.
God is very jealous for the human that he created, especially his church.
Kuna neno moja kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 inamhusu Musa na watumishi wenzake, lakini kuna neno ambalo linaelekea hapo ule mstari wa 5. Biblia inasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu,
God came on the pillars of fire in the cloud.
akasimama pale mlangoni pa hema,
He stood on the entrance of the temple.
akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
He called Miriam and Aaron, and they stepped out of the tent.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu.
God came on the pillars of cloud on the fire.
Kumbuka Mungu ni roho,
Remember, God is a spirit.
lakini kuna namna alijidhihirisha, wakaona ameshuka kwenye nguzo ya wingu.
But there was a way that he revealed himself, and they saw him on the cloud, on the pillar.
Mungu anataka kushuka, watu wajazwa na Roho Mtakatifu, watu wataachiliwa vipawa. Roho Mtakatifu anaachiliaga vipawa, anaachiliaga hekima, anaachilia maarifa, anaachilia wito, anaachilia sauti yake ndani ya watu.
God wants to come down and fill people with his Holy Spirit, because the Holy Spirit brings talent, brings gifts, brings calling and everything.
Na baada ya kuachilia hivyo vitu, magonjwa, udhaifu uliokuwa nao, hutajua umeondoka saa ngapi.
And after receiving the Holy Spirit, sickness and all sorts of troubles, you won't understand on what time they left.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
kwa siku zote mbili, na leo ni siku ya tatu, umenena neno lako.
for 2 days and today, the third day, you have spoken your word.
Na leo ni siku ya hitimisho ambayo umewakumbusha watu wako,
And today is the final day that you're teaching your people.
nao wako mbele yako
And now they are before you in this tent.
kwenye hema hili. Ninaomba Mungu,
I ask God,
fungua mbingu zako.
open your heavens.
Watu wako wako tayari,
Your people are ready.
wajaze na Roho wako Mtakatifu.
Fill them with your Holy Spirit.
Na wale ambao wana Roho Mtakatifu,
And to the ones that they have Holy Spirit,
wahuishe na kuongezea viwango vingine.
renew them and elevate them.
Wajaze na hekima yako,
Fill them with your wisdom.
wajaze na sauti yako ndani yao.
Fill them with your voice.
Maana unaniambia wengine watasikia wito kwa mara ya kwanza ndani yao hapa.
Because you're telling me that some of them, they're going to hear their calling in this place.
Utawaita wazi, watasikia wazi ndani yao, ukiwaita kama walivyowaita watumishi wako Haruni na Miriam.
You're going to call them and they're going to hear your calling as Miriam and Aaron hear your calling.
Wengine watajua mipaka yao na kile ambacho utawakumbusha Bwana.
And as some of them, they're going to understand their boundaries and what you've put it in them.
Mmeniambia niwaambie ni jioni ya tofauti ambao huwa unashuka Mungu.
You have told me to tell this to them that is in a very different evening that you're coming down.
Tazama, wameinua mikono yao, wako tayari.
Look, as they lift up their hands, they are ready.
Ninaomba hata wale walio dhaifu ambao wasingeweza kufikiwa, na tubu kwa ajili yao ili wafikie Bwana.
I am asking mercy for the people that are weak, that you couldn't reach them. Please reach them now.
Baba asante.
Father, thank you.
Baba asante kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Father, thank you for your Holy Spirit, for the power of the Holy Spirit, for the authority of the Holy Spirit.
Thibitisha mbingu yako juu ya watu wako.
Approve your heaven over your people.
Asante
Thank you.
Jesus.
Yes.
Inua mikono yako juu kanisa.
Just lift up your hands, church.
Wewe aliye na kiu,
To ever who is thirst,
wewe aliye na shauku,
to you that your desire,
pokea Roho Mtakatifu.
receive Holy Spirit.
Pokea nguvu za ujazo wa Roho Mtakatifu.
Receive the power of the filling of Holy Spirit.
Pokea udhihirisho wa kunena kwa lugha
Receive the approval of speaking in tongue.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Wewe uliyesikia sauti ya Mungu kwa shida, Roho Mtakatifu atajaa ndani yako, utaelewa waziwazi.
To you that you heard the voice of God in difficult moments, now you're going to feel it and you're going to hear it transparently.
Wengine watapata ufunuo wa namna ya pekee kwenye mioyo yao juu ya neno la Mungu.
Some of them, they're going to get another new understanding in their heart about the word of God.
Wengine watainuliwa leo katika ulimwengu wa roho kuwa manabii.
Some of them, they're going to be elevated today in the spiritual realm to be prophets.
Wengine wanainuliwa kuwa manabii.
As I be uplifted to be prophets.
Roho ya ushauri wa ajabu inaingia ndani yako.
This power of counseling is in your life.
Kuna watu wana huduma ya uzee wa kanisa, inainuliwa roho ya ushauri wa ajabu.
There are people with a calling of being deaconess. The spirit of counseling is being aroused in you.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu kanisa.
Receive in Jesus' name, church.
Raitabashitaramalota.
Yes.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Mwambie niko tayari Bwana.
Tell Lord, I am ready.
Yes.
Ndio.
Mwambie niko tayari, nimekungoja muda mrefu.
Tell him I am ready. I have been waiting for you for a long time.
Jesus. Ramaraboboshikaramalo.
Yes.
Ritaramalori basaya. Wewe mwambie haja ya moyo wako ajae ndani yako, mateso hayo mengine yataondoka.
Just tell God, my desire is to have you, and the rest will be taken away.
Yes. Jesus. Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Naona watu wa 5, 6 wanasukumwa na Roho Mtakatifu kuja kuomba kwenye madhabahu. Naona nguvu inawasukuma.
I see 4, 5, 6 people. The power of God is pushing them to come and pray on the altar.
Naona nguvu inawasukuma. Roho Mtakatifu anasema nawasukuma hawa, nawaleta ili wao kazi yao itakuwa ishara ya kuombea madhabahu.
God is saying he's pushing these people, and it's a sign that they're going to pray for the altar.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Bwana anashuka na wingu lake
God is coming down with his clouds
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye Bwana wa kanisa.
by the power of Holy Spirit. And he's a master of the church.
Yeye ndiye alifia kanisa,
He's the one died for the church.
alikufa msalabani ili alipate kanisa, ili awapate wana wa Mungu, ili awapate watenda kazi.
He died on the cross so he could get the church. So he could get the children of God. So he could have people to walk with him.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Rata masanda rito ritoramasa ritaramanina rabosa ritaramaribaleta masaya ritarababashika.
Oh, yes, Lord.
Naona wito wa mtu unaitwa upya,
I see somebody's calling is being called again.
anasikia sauti ya pili akiitwa upya,
He's hearing a second voice to be called once again.
na hiyo hatua anayepelekwa upya, naona Mungu anakuja kukuongezea kiwango cha kiroho
And that step that you're taking, God is coming to elevate you.
ili uweze kupita mahali ambapo usingeweza kupita.
So you may have a way through to the place that you couldn't pass before.
Kwa jina la Yesu pokea.
In Jesus' name, receive.
Kwa jina la Yesu pokea.
In Jesus' name, receive.
Jesus.
Yes.
Najua moto umeshuka kila eneo.
The fire of Christ is everywhere.
Bwana anaambia nimeshuka mwenyewe.
God says he have come down himself.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Kuna mtumishi alizuiliwa na wachawi muda mrefu, wakafanya kitu kibaya kwenye ulimwengu wa roho, wakatoa sadaka. Watu wanapitaga kwenye kanisa lako, wakikaa siku mbili tatu wanaondoka, siku mbili tatu wanaondoka. Bwana anaambia nafanya jambo jipya juu ya mtu huyu, napigana upande wake.
God is fighting.
Uwezo wa Roho Mtakatifu na kuongezea nguvu ndani yako.
God is fighting on the behalf of a certain servant of God that witchcraft have been done.
Jesus.
You see different things and bad things in the church. People are fighting, and after sometimes they disappear. God is elevating you and is bringing and is fighting on your side.
Waliufuta wito wako, Mungu anasema naurudisha tena kwa kiwango cha juu.
They deleted your calling. God is restoring it in a very higher level.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Bwana anakujaza na Roho Mtakatifu na unafunguliwa huo mkono wako uliokuwa na shida miaka mingi.
Lord is filling you with the Holy Spirit, and the hand that you have been struggling with, God is setting you free.
Unafunguliwa.
You are being opened.
Unafunguliwa macho yako.
Your eyes are being opened.
Unafunguliwa macho yako.
Your eyes are being opened.
Ule upofu unaondoka.
The blindness is disappearing.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena, nena, nena kadri Mungu anavyokujalia.
Speak in tongue, speak in tongue as much as the Holy Spirit give you the power. Just speak in tongue. Do not hold yourself.
Wengine wataona waziwazi kwenye maono yao sasa.
Some of them, they're going to see the vision very transparent at this moment.
Unapewa kuona waziwazi.
You're given to see things transparently.
Wengine wanaomba lakini wanaongozwa kuomba. Wanaona vitu vinakuja vinatoka, vinakuja, unaomba, unaletewa na hichi, unaletewa na hichi. Endelea kunena kwa lugha. Wewe endelea tu, endelea tu.
Some of them are praying and they feel the instruction of the Holy Spirit on the prayer that they are doing. Just keep on speaking in tongues, keep on praying.
Jesus.
Yes.
Unahamishwa.
You're being shifted.
Unahamishwa kwenye ulimwengu wa roho.
You're being shifted spiritually.
Unainuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
You're being elevated in spiritual realm.
Vipawa vinaachiliwa.
Talents have been released.
Kibali kinaachiliwa.
Favor be released.
Uzima unaachiliwa.
Life have been released.
Nguvu inaachiliwa.
Power have been released.
Baraka zinaachiliwa.
Blessing have been released.
Ko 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 rabashi ko rama na masaya riko raba babashi. Jiachilie kwa Mungu aliye hai.
Just release yourself. Ease yourself to the Lord.
Usiogope, hata kama umeketi, hata kama umepiga magoti, hata kama umesimama, jiachilie kwake Baba.
Even though you're standing or sitting or kneeling down, just lose yourself to the Father.
Leo ni siku yako, asikupite wewe.
Today is your day. Do not let anything to pass you.
Na kila kifungo utakisikia leo kimeondoka, maana yeye ameshuka mwenye kufungua vifungo.
And every bondage today is going to disappear because the master of delivering people from bondage is here today.
Asante Bwana kwa Roho wako Mtakatifu.
Thank you, Lord, for your Holy Spirit.
Asante Bwana kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu
Thank you, Lord, for the power of the Holy Spirit
zinazoumba upya na kuinua watu wako.
that you recreate your people and elevate them.
Kuna vitu ulioumizwa nyuma vinafutwa. Kadri unavyojaa Roho Mtakatifu, kuna vitu kumbukumbu mbaya zinafutwa. Yale mambo ambayo umekataliwagwa yanaondolewa.
Rejection and bad memory, as the Holy Spirit fill your heart, those things will be taken away.
Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba.
Pray, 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 pray.
Usiogope, omba, achia kinywa chako, omba, omba, omba.
Do not be afraid, do not be scared. Release your tongue. Ease your tongue, pray.
Kuna watu walioharibiwa uchumi wao kwa njia ya sadaka pasipo wao kujua. Ninaona Mungu anapita na Roho Mtakatifu anapokujaza anarekebisha na kukutenga na mlango ule ambao umeharibu uchumi wako.
There's some people, God is separating them from the offerings that destroy their financial.
Wale walioharibiwa utumishi wao, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Naona unafikishwa mahali na utumishi wako unarudishwa,
To the ones that they are calling, they were once destroyed. Now allow yourself to speak in tongues, because by that way God is restoring your calling.
na kiwango cha wale wengine vinapandishwa.
And I see some people also are be elevated from the level they were before.
Mungu aliyekuita anaona kiwango chako kinapandishwa.
The God that Called you, now he's elevating your level.
Huduma yako inapandishwa.
Your calling will be elevated.
Utakuwa wa thamani mbele ya madhabahu yako.
You'll be very valuable on the eyes of your altar.
Kutoka leo utakuwa wa ajabu na ladha yako itakuwa ya tofauti kwenye madhabahu ambayo Mungu amekupa.
From today, you'll be a different person and you have a different test to the altar that God gave you.
Utamwona Mungu akisema nawe kwa njia nyepesi,
You see God talking to you in a very easy way.
na furaha yako itakuwa kubwa sana.
And your joy will be big.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Unatengwa na hayo mateso yaliyokaa miaka mingi kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka juu yako.
You're disconnected with the persecution that have been tormenting you for a long time because the Holy Spirit is filling your life.
Yeye anenaye kwa lugha hasemi na mtu, anasema na roho yake juu ya Mungu.
Whoever speaks in tongue, he does not talk to other people, but he's talking to God.
Jitarabashika rikabaitarabashi jitorabasha jindarabai ritoma zanda. Wale ambao wana nguvu ya unabii ndani yao, Bwana anaambia unaponena kuna saa atakunyamazisha, utasikia tafsiri, atakupa na tafsiri, atakupa na tafsiri. Rito raba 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 raba, na wengine watapewa kupambanua, kupambanua, kupambanua ndani yao.
To the ones that they have the power of prophetic in inside your heart, as you speak in tongue, God is give you meaning of what you. And others who given the power to understand in them.
Rito raba jito zita rito rita rito rita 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 rika mandosa zangoria mado kama shika ramadito sanda arito ayanda yanda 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 riko mangai gayando ritoma rita rita. Wale waliopingana na wenzao kwenye wito, kwenye huduma, ukawa na uchungu na maneno ya ndani, Bwana anataka kupita kwako, lakini utubu, utubu, unyenyekee, maana umetambua kosa lako. Tubu, unyenyekee, maana niko mlangoni mwa moyo wako, niingie, nitaingiaje? Una uchungu, umenena mabaya kwa wengine. Tubu, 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 ndipo Mungu anataka aingie. Ratarito ranarababosha karina rabosha ritora masaya zaya zata rito rito rita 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 maikona mashaya kato kato karaba ratama ritona ritona karaba.
To the ones that have been competing to other people's calling, now repent because God wants to pass. Repent, repent.
Wewe ulijidharau muda mrefu, ulijidharau muda mrefu, na kila wakati Mungu alikupa ujumbe wa kupeleka, ulikataa, ukawaogopa wanadamu, ukawaogopa wanadamu, ukasema watanielewaje? Bwana ananiambia tubu, hiyo roho iondoke, ili aingie upya, ili akuinua upya, maana wewe ni mtumishi mkubwa, alikuandaa kwa gharama, lakini ukawa unaogopa kuangalia macho ya wanadamu. Rito raba ratana rabo rito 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 tabasha ratamazonda ritona marida ritona marabosa ritona barabosha ritona babosha.
To you that you have been despising yourself most of time, God give you a message to go somewhere, but you feel scared and afraid. Repent, repent, because you are very, very high servants of God. So repent.
Ulikatishwa tamaa muda mwingi, ulikatishwa tamaa na maajenti, maana waliona kile ulichopewa na Mungu, walikukatisha tamaa, walikukatisha tamaa.
You were discouraged by agents that they saw what you were given by God.
Wale ni maajenti.
The agents, they discourage you.
Usiogope, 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 usiogope.
Do not be afraid. Do not be afraid.
Inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena, inuka tena.
Do not be afraid. Rise again. Rise again. Rise again. Rise again.
Roko masha jaka jaka reka jeka ramasho. Bwana anaambia wamekupinga sana, kuanzia leo hawatakupinga, watajileta wenyewe, watakaa chini yako, watakusikiliza, hawatakupinga tena. Rito satabashika.
God says, I rejected you for a long time, but now they're going to come back to you. They're going to dwell before you and they're going to listen to you. The church on social media, please, if you just connect yourself,
Wengine walitupiwa roho za mauti kwenye miili yao, wakaugua muda mrefu na hawakujua wafanye nini. Bwana anaambia ameshuka na hiyo mauti inaondoka. Anakupa raha nafsini mwako, hayo mauti inaondoka, hiyo mauti inaondoka.
that death is gone because some of them, they were thrown the power of death and you didn't know what to do. Now God is passing through your life and that death is disappearing in Jesus' name.
Baba asante.
Father, thank you.
Roho Mtakatifu asante.
Holy Spirit, we thank you.
Funika watoto wako hata wanapoanza kuondoka.
Cover your children as they start leaving this place.
Uungu wako uende pamoja na wao.
Let your power go with them.
Achilia furaha yako na nguvu zako zifunike maisha yao.
Release your joy and your power to cover their lives.
Wapeleke salama Bwana.
Lead them safely, Lord, also.
Asante kwa Roho wako ambaye anamiminika juu yao.
Thank you for the Holy Spirit that have come into their lives.
Aende mpaka kwenye nyumba zao.
Let it go into your homes.
Funika miji yao e Bwana,
Cover them, O Lord, in Jesus' name.
katika jina la Yesu. Na ninawabariki Mungu, ninawaachilia mikononi mwako.
And I bless them, O God. I release them in your hands.
Amen.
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 Because we close the gate at 9.
Nenda na uweza huu wa Mungu.
Go with the power of God.
Hallelujah.
Hallelujah.